Tochi ya mlinzi, cha kwanza nakupa pongezi kwa uthubutu wako, lakini umekuja nyuma ya pazia na kujia mbele ya pazia. Nina mambo ambayo kwanza nitakupongeza kwa uthubutu wako, lakini mbili, nitafafanua hicho ulichokiita upuzi ama kutoa maneno kadha wa kadha yenye kejeli. Lakini tatu, nitakupa challenge. Nitakupa challenge ya utumishi wako. Nianze na la kwanza hili la kupongeza kwamba wala usipate shida wakati wowote kukosoa chochote, kukemea chochote kwa mtu awaye yoyote. Hakuna mtu ambaye hatakiwi kuonywa, kukemewa, kukaripiwa, kufundishwa. Aidha ni ili atoe ufafanuzi wa hicho alichokifanya au arekebishe ikiwa hicho alichokifanya ni makosa. Hakuna mtu. Nikusomee maandiko kwa haraka haraka hapa, Ibrania 3 mstari wa 13, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Lakini Ibrania nyingine sura 10 mstari wa 24, mstari wa 25 hasa, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo kuonyana kwa anayeitwa Mkristo mhubiri ni fungu la wote. Hakuna ambaye amefika upeo wa kutokuonywa, kutokushauriwa, kutokukaripiwa inapobidi, anapokuwa amefanya jambo linalojirudia au la hovyo kupitiliza au linaloleta madhara makubwa katika jamii au katika mwili wa Kristo. Baada ya kusomea maandiko haya mawili na kupongeza kwa uthubutu wako, nikupe challenge moja kabla sijajibu hizo tuhuma, kejeli na maneno ulionena. Cha kwanza nikupe challenge hii kwamba kaka, umejaribu sana kuwa na sauti yenye uthubutu, lakini fahamu kwamba sisi ambao tuko public tuna picha iliyo dhahiri. Una haki sana ya kutupangua na kutukosoa. Mimi kiujumla, kukosoa kwako na kuona kwingi sana kuko sahihi. Hata kwenye speech yako hiyo unayoongea na Mbarikiwa, umeongea kwamba kweli Mbarikiwa hakuwa mtu wa kwamba nimkemee au nizungumze haya hadharani, lakini kwa sababu klipu yake imeonekana hadharani, imeleta madhara hadharani, natakiwa kusahihishwa hadharani. Ila mimi ni kuongezee na jambo lingine kwamba wakati mwingine tunamtumia mtu aliyekosea kuwafundishia pia na watu wengine wanaofanya jambo kama hilo au watakaokuja kufanya jambo kama hilo. Lakini ualimu mzuri brother, uhubiri mzuri sio huo wa kuwa nyuma ya pazia. Uhubiri mzuri moja ni wa wewe kuwa hadharani kwa maisha yako wewe, sura yako wewe, matendo yako wewe, lakini pia ni nani aliyezao, ni nani aliyezao ya wewe kukaripia hivyo, kuwa mkali hivyo, kuwa na uchungu na kujenga mwili wa Kristo. Unajua kuyajua ambako ni wewe tu unayajua, sura yako, matendo yako, maisha yako, hata ya aliye karibu na wewe hayaonekani kwa uzuri, una msimamo na mfano. Brother, hicho nacho ni wito mwingine na maajabu mengine ambayo inatakiwa yatokane na Biblia nyingine. Nikusomee Biblia Pengine ndio unaweza ukaelewa hiki kinachofafanua. Sasa wahubiri kabisa kabisa wa Biblia kaka, walihamasisha matendo, muonekano ufundishe zaidi kuliko porojo tu za mdomoni. Sisi akina Mbarikiwa mpaka wakati mwingine tumekuwa stable ya kunikuta amenikuta, na pia nipongeze, kuna mahali nimesikia kwamba ulinitetea, ulinipazia sauti. Ndio maana sipuuzi kabisa jitihada yako. Sipuuzi, si kwa sababu initetea, lakini kwa sababu pia maeneo mengi unayopita na kukemea yalitakiwa sauti kama hiyo. Lakini nikupe challenge hiyo, ongeza na jambo hili. Kuwa mhubiri sio kuwa nyuma ya pazia, sema tu jamani, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Onyesha mfano, tokea hadharani, tukuone maisha yako, sura yako inavyofanania na uchungu ulio nao. Tuone kama ni mkeo, familia yako, watoto wako, kama ni waumini wako wa hali gani, ili tuone kabisa ukali huo unaendana na ulivyo flame, ulivyotengeneza, ulivyounda, ulivyo produce kizazi fulani. Sisi akina Mbarikiwa unatuona tuna struggle, tuko ya kutukuta ya kunikuta yamenikuta, lakini moja ya utisho wangu mimi ni uthabiti na udhahiri wa kile ninachokisimamia, ndicho kinachoonekana kwenye sura yangu na kwa waumini wangu, na kuja kurekebisha na kufafanua hicho ambacho ndio clip ambayo hasa kimsingi nikwambie mimi sijasikiliza kwa upana hayo nayo yaongea humo. Hasa nimeenda nimesoma tu comment, lakini mbili nimeona katika clip pale kwenye takbir Allahu Akbar, na haka clip ambako nahisi utakuwa umejadili kitu kinachohusiana na clip hiyo. Kama kuna kingine nitakurudia, ila ujue mimi si mtu wa kujibizana, ila siwezi nikaacha ukaniongelea wrong nikakuacha. Naweza nikakujibu moja, utarudi mara 10, utakuwa unaikuta clip ile ile moja ilishakujibu. Yaani utarudi zaidi ya mara 10, utaikuta ile ile moja ilishakujibu. Kwa hiyo baada ya hii naweza nikarudi, kama ni baadaye nikakuta comment nasema haujajibu ili lingine ambalo pengine naweza likawa kule mbele, naweza nikaja kurudi si zaidi ya mara moja, mara mbili hivi. Baada ya hapo naweza nikakuacha hata urudi mara 1000, utakuwa unajibiwa na kile tu ambacho niliwahi kusema pale mwanzo. Sasa nikuonyeshe uhubiri ulivyokuwa unapendekeza. Waliohubiri kabisa kabisa walisimama kwenye misingi gani? Paulo katika Warumi sura 15 mstari wa 18 anasema, maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Mhubiri kabisa kabisa hahubiri kwa maneno tu, tena nyuma ya pazia hata hatuoni sura inafananaje. Watu kama nyie ndio vijana ambao tu ukitokea hivi unakuta ni kama kibaka fulani hivi, umenyoa kiduku fulani hivi, msera kweli kweli, muhuni kweli kweli, lakini mfano na uchungu ni mkali juu ya mabaya. Hapana, sura yako ionekane, sura tuone inavyofanana na uchungu huo ulio nao. Lakini pia waumini wako, mkeo, familia yako, wala ambao ni zao la ukali, uchungu, kunyosha unakonyosha, waonekane. Hiyo ndio picha ya maneno unayohubiri. Biblia inasema walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Mtawatambua kwa matunda yao, matunda yao, sio kwa uzuri wa maneno yao. Haya, nikuongezee Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari nianze tu 14, point iko 16. Nianze 14. Nasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza watu walio nyumbani, waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Wapate kuyaona matendo yenu mema. Sio mdomo tu kaka mkubwa, sio mdomo tu, Sio mdomo tu. Kwa hiyo hiyo challenge namba moja nataka tu nikupe kwamba haya, tumeshajua nia yako, moyo wako, harakati zako, uchungu wako, hasira yako. Tokea peupe kaka mkubwa, tukuone sura yako, tuone na waumini wako na wakaribu yako waliotokana na ukali ulionao. Zaidi ya yote, ukishindwa juu ya hayo, iwe kwa kunipiga mimi au kupiga upotovu popote pale, naunga mkono hicho unachokifanya, somehow kinahitajika kwenye jamii kuliko upotee kabisa kwa sababu ya hivi nilivyokuataka. Sasa nije kujibu hilo unalo dili nalo. Sijakusikiliza kuhusiana na takbir, kuhusiana na tabia nyingi za Waislamu ndio tabia za Mungu au ndio maelekezo ambayo Mungu alitaka Kristo na Wakristo tuwe hivyo. Fahamu cha kwanza na kuwekea full clip ya kipande hako na kuwekea link yake, na kuwekea picha yake na kuwekea link yake. Nenda kafuatilie. Kuna mwenzako, inawezekana ni wewe mwenyewe, inawezekana ni wewe mwenyewe mwanzoni sana kwenye hiyo hiyo clip kuna, kama sio wewe ni anayefanana aliyekuwa anasaisha vitu nyuma ya pazia. Alisema Mbarikiwa hata kama ni vitu vingi sana ni mkali na tunamuona ni adui wa Ukristo, ila kwa hili anatakiwa kupongezwa. Kwenye hiyo clip nilikuwa nazungumzia uvaaji wa Ukristo ulivyotakiwa kuwa, kwamba kwa namna hii wanayoonekana Waislamu ndiyo namna bora ambayo Ukristo pia ulielekezwa uvae hivyo. Sasa ukasikilize kwa utulivu sana, kwa utulivu sana, kasikilize kwa utulivu sana hiyo klipu, utaenda kuona. Lakini jambo kubwa hapo nadhani kinachoweza kujadiliwa sana ni takbir, Allahu Akbar, na kuwataja Waislamu kama ni dini ambayo Mungu anaweza kawa naitambua. Cha kwanza fahamu, dini si Ukristo wala Uislamu, dini ni tabia. Ukristo wenyewe ni tabia. Mungu kuna mahali amewahi kumtaja mtu ambaye si ambatani naye, usingeweza kumwita Mkristo, akamwita ndiye mcha Mungu. Ucha Mungu brother ni tabia. Ucha Mungu si dini gani unayoabudu. Nikupe mifano midogo, sisomi ya maandiko, naenda kusomea andiko mojawapo tu la mwisho hapa. Ni kwamba Mungu alimuita Kornelio, mwandishi alimuita Kornelio mchaji wa Mungu, lakini hakuwa Mkristo, alikuwa mataifa, ila matendo aliyokuwa anatenda yaliqualify kuitwa mchaji wa Mungu kwa sababu ya maombi yake na kuwapa watu sadaka. Mbili, aliitwa mchaji wa Mungu huyu ambaye ni Msamaria aliyemkuta mtu kapigwa mwizi, ukapigwa na majambazi, kuhani amepita pembeni, Mlawi amepita pembeni, yeye akamhudumia. Akamhudumia huyo yule aliyekuwa amepigwa na majambazi. Watu wa mwisho, watu wakaulizwa, kati ya hawa watatu ni nani aliye jirani mwema? Aliye jirani yake huyu ambaye imeandikwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Wakasema ni huyu aliyemhurumia. Yesu alisema na ninyi fanyeni vivyo hivyo. Kwa hiyo kuhani, Mlawi, aliyeitwa Myahudi, aliyeitwa Kristo kwa sasa unaweza kutumia hilo neno, alifeli mtihani wa kuwa mcha Mungu. Ucha Mungu brother, ucha Mungu si suala la hiki mnachoitwa Ukristo au kinachoitwa Uislamu ambacho kwa kipande kubwa nakuta ni limalaya la kutupwa, libaya la moyo la kutupwa. Pale nimezungumzia Uislamu katika eneo ambalo wamefuzu, wamequalify. Ukristo ulitakiwa kuwa hivyo. Kimsingi mtu genius mwenye akili kamili, mcha Mungu mwenye akili kamili anaweza kuiga wema kwa mtu wa aina yoyote, na hawezi kumchukia mtu na mazuri yake. Anamchukia mtu kwa mabaya yake tu, lakini mazuri anaweza kufanya lazima awe pamoja nayo.
Neno takbir, Allahu Akbar, mpaka kesho naiongelea. Shuka tena, bwatuka utakavyoweza. Ukumbuke nakubaliana na unayoyafanya, lakini wakati mwingine ukiataka ukatake eneo ambalo halina msingi sana, tutakuwa tukiweka vizuri, kwa sababu hapo sasa kichwa kitakuwa kinakaa sawa sawa. Bwatuka utakavyobwatuka, bado nasema takbir, Allahu Akbar, kwa sababu Mungu mkuu si Kiarabu tu ambacho ukitumia hicho kutaja neno takbir, Mungu mkuu, ni majini. Hivyo vingine ni ufitini wa kijinga tu na kipumbavu. Lugha zote ni sahihi, ila tu ukitumia Kiarabu takbir, Allahu Akbar, hapo umeuzalilisha Ukristo, umefanya upuzi. Kwenda zako. Natumia neno kali kwa sababu na wewe si umechomekea chomekea vimaneno mle vya kipuzi puzi, upuzi kama huu. Natumia yako chuma unoa chuma, ndivyo mtu unoavyo uso wa rafiki yake. Shika adabu yako. Ukinipiga mimi na kupiga pigo moja linaweza likafiti na kufidia mapigo yote utakayokuwa unanipiga. Nipige kwa dakika 30, dakika 50, rudia mara 10. Watu watakuwa narudi wanasikiliza haka tu niliko kujibu, watajua kanatosha yote utakayokuja kuongea. Nimalizie kusoma andiko ila Yakobo. Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii. Hapa jibu haliji ni Ukristo. Kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Hiyo ndo dini iliyo safi. Dini, Ukristo ni kitu ambacho kilitokana na watu kuonyesha tabia, mwenendo na kutangaza sana namna alivyoishi Kristo kuwa ndio namna bora wanadamu wanatakiwa kuishi. Wala Ukristo sio mijitu fulani mimalaya ya kutupwa, mibaya ya moyo ya kutupwa inayokusanyana mahali fulani bila kuonyana na kukemeana na kuwekana sawa ilivyowapasa kwenenda. Nenda kwenye magereza, nenda kwenye mapolisi humo, nenda mahakamani, nakuta jamani, jambazi, libakaji, lifilaji, lifilwaji, lakini naulizwa dini gani? Naambiwa Mkristo, Muislamu. Ukristo sio huo. Ukristo ama dini ni tabia. Ukristo ni tabia. Tabia yoyote itakayoonekana vizuri kama alivyoishi Kristo ni Ukristo wenyewe popote ilipo. Sasa nimekujibu hivi, inatosha hivi. Luka, lipuka, bwatuka. Tena nikija awamu hii, kama nitakuja kurudi, nitaisikiliza klipu yako hii yote na nyingine yoyote utakayokuja kutaka kubwatuka. Huenda nitapiga mara hii tu, sitarudia tena. Hayo mawili au hili hili moja litatosha. Nimalize tena kwa kusema natambua uthubutu wako, ingawa ni nyuma ya pazia. Natambua, na ni afadhali uendelee hivi hivi unavyopiga nyuma ya pazia kuliko upotee, kwa sababu pengine nimekuzamisha. Hongera sana kwa yeyote uliyejifunza chochote juu ya haya, lakini unayetukana kishabiki hata baada ya ufafanuzi huu, endelea kutukana tu kaka mkubwa, Mungu ameruhusu, lakini walau tumeweka sawa. Asante sana.